Majina naitwa Fasadi Mohamed Salanga, karibu tena katika chaneli yetu ya Sunrise TZ. Leo nakuletea utengenezaji wa shampoo ya aloe vera na asali. Jinsi gani natengeneza? Nimeamua kutumia audio ili watu wengi, kwa sababu walikuwa wananiomba kwenye comment kwamba mwalimu, tuelekeze jinsi ya kutengeneza shampoo ya aloe vera na asali au shampoo zenye condition. Kwa hiyo leo nakuletea hii, usisahau kusubscribe channel yetu hapo chini ili uweze kupata notification za video zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka. Kwanza kabla ya yote natakiwa tufahamu nini maana ya shampoo. Shampoo ni sabuni ya maji inayotumika kuoshea nywele. Kuna aina mbili za shampoo. Kuna shampoo zenye condition na shampoo zisizokuwa na condition. Shampoo zenye condition ni mzuri zaidi kwani nywele baada ya kuoshea inakuwa hazikakamai, yani zinakuwa zinarudi kwenye asili yake ya kawaida. Babu huwa zinawekwa vionjo mbalimbali kama aloe vera, asali. Nadhani tunafahamu kazi ya aloe vera kwenye nywele. Kazi ya aloe vera kwenye nywele ni kulainisha nywele, pia kuondoa mba kichwani. Pili, kazi ya asali kwenye nywele ni kuzuia kukatika kwa nywele na madhara kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo tunaona kazi ya asali na kazi ya aloe vera. Tukishatoka kuzijua kazi ya vionjo hivyo viwili ambavyo tunakwenda kuvitumia leo, twende tukaangalie malighafi zetu ambazo zinakwenda kutumika. Moja ya kemikali ambazo zinatumika katika kutengeneza shampoo hiyo ni ungaloli au slesi. Ungaloli au slesi inatumika katika kuongeza povu katika shampoo yetu. Twende kwenye kemikali nyingine. Kemikali nyingine ni glycerin. Kazi ya glycerin kuleta ulaini kwenye sabuni yako au shampoo yako. Kwa hiyo hata ukitumia kwenye nywele zako zinakuwa laini kabisa. Kwa hiyo kazi ya glycerin ni kuleta ulaini kwenye sabuni yako. Kemikali inayofuata inaitwa CMC. Kirefu cha CMC ni Carboxymethyl Cellulose. Hii kazi yake ni kuongeza uzito kwenye shampoo yako. Ukikosa CMC unaweza kutumia Alkatu, maana zote zina kazi moja, kuongeza uzito. Kama unafanya biashara lazima uitumie hii, kwani CMC hii shampoo yako ikiwa mzito ndo watu wanaweza kuipenda zaidi na soko lako likawa zuri zaidi. Kwa hiyo nakushauri uitumie hii CMC kwa ajili ya kuongeza uzito shampoo yako. Kitu kingine ambacho kinatumika kwenye kutengeneza shampoo hii ni asali. Tunafahamu kwamba kazi ya asali ni pia asali na kazi nyingi sana kwenye mwili wa binadamu. Moja kama kwenye nywele ni kuzuia nywele kukatika katika. Alafu pia asali pia inapunguza madhara ya ngozi, madhara ya ngozi. Mfano kwenye kichwa, yani kwamba ngozi kama kunakuwa na matatizo kwenye kichwa, ngozi ya kichwa, kuna asali inafanya kazi ya kuzuia madhara yale, yani kutibu au kufanya vitu vingine zaidi. Kitu kingine ni aloe vera. Unakata majani ya aloe vera kama mawili au moja, alafu unalikata katikati, unachukua kijiko, unaanza kutoa ule uji uliopo kwenye jani la aloe vera kwa kiasi ambacho kitahitajika kwenye utengenezaji wa shampoo yako. Alafu ukishachukua unaenda ndo unatumia kwenye kutengenezea shampoo yako. Au kabla ukishamaliza tu pale unaweza kwenda kuweka kwenye blender ukaulainisha ukawa laini, alafu unapima ile kiasi ambacho kinahitajika, unaenda kutumia kwenye shampoo yako. Ila kama una blender unaweza kutumia hivyo hivyo, hauna shida. Ila kuwa makini sana na aloe vera, kwani aloe vera ni chungu sana. Kuwa makini usije ukazidisha kiwango ambacho kinahitajika na kiasi cha kitu ambacho kitahitajika vile vile. Malighafi nyingine ni maji. Lazima uwe na maji ambayo yatatumika kutengenezea shampoo hiyo. Maji unaweza kuwa na maji kwa kipimo ambacho kinahitajika. Mimi fomu langu huwa inaanzia lita 20. Ukinunua kile kitabu chetu cha Sunrise Ujasiriamali unalipa, kina formula zote za shampoo na kila kitu ambacho utakilipa kwa shilingi 6,000 tu, na utapata formula zote za utengenezaji wa hiyo shampoo. Malighafi nyingine ni perfume. Perfume kazi yake kuongeza harufu kwenye shampoo yako. Kitu ambacho naweza nikashauri kwamba natakiwa tutumie perfume ambazo ziko tofauti kidogo na sabuni ya maji. Zipo perfume ambazo zina bei ya juu kidogo, ili isiwe zinafanana perfume hii rose basi na wewe ukatumia ya sabuni ya maji ile utengeneze shampoo. Bora ujitofautishe. Kinachofuata katika kutengeneza shampoo ni rangi. Zipo rangi za aina nyingi ambazo mtu unaweza kuzitumia katika kutengeneza shampoo yako. Kwa hiyo unaweza ukachagua rangi gani ili uweze kutumia katika kutengeneza shampoo hiyo. Kitu cha mwisho ambacho kinahusika katika kutengeneza shampoo ni CDE, Coconut Diamide. Hii inatumika kwenye kutengeneza shampoo na hii huipa nguvu shampoo yako, inakuwa kama na povu, inakuwa na vizuri tu, haiwi na tatizo lolote. Hayo ni malighafi yetu ambayo yanatumika katika kutengeneza shampoo. Sasa tuende kwenye vifaa kinga ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza shampoo hiyo. Kitu cha kwanza katika vifaa kinga, cha kwanza lazima uwe na gloves.
Lazima uwe na gloves. Ukishatoka gloves lazima tuwe na ndoo au beseni. Ukishatoka vitu hivyo utaenda kuwa na mwiko au mti mkavu wa kukorogea. Tukishatoka hapo kwenye vifaa kinga na gloves hizo maski, lazima una maski, viatu lazima uvae viatu na vyombo vya kuwekea hayo malighafi yako kama asali, aloe vera, lazima uweke kwenye vyombo au vibakuli vidogo vidogo ambavyo havitumiki kwa kazi nyingine zaidi ya utengenezaji tu wa bidhaa zako. Twende saizi kwenye hatua za utengenezaji. Hatua ya kwanza, unaanza kuweka maji kwenye ndoo. Unachukua maji unaweka kwenye ndoo. Ukishaweka maji kwenye ndoo, weka unga lori. Ukishaweka unga lori au slesi, koroga kuelekea upande mmoja. Koroga mpaka maji na unga lori yachanganyike. Hapo siwezi kukuambia dakika ngapi, ila inategemea kama imechanganyika au haijachanganyika. Ukishamaliza weka glycerin vizuri, weka CDE, endelea kukoroga kuelekea upande mmoja. Unakoroga hii kwa dakika 1 hadi 2. Ukishamaliza weka Alka2 au CMC. Yani kama una CMC unaweka CMC, kama una Alka2 unaweka Alka2. Hizi pia kwa ajili ya kuongeza uzito utakoroga pia. Utakoroga kwa dakika 1 hadi 2, yani maana yake hadi vichanganyike. Hatua ya 4, utaweka aloe vera na asali. Koroga vizuri mpaka vichanganyike na maji yako vizuri kabisa. Utaweka hivyo, utakoroga mpaka ichanganyike na maji yako vizuri kabisa, vizuri. Yani unavyoamini hapa saizi imechanganyika vizuri. Hatua ya mwisho, povu likishaisha, anza kutathmini uzito. Anza kutathmini uzito ambao unauhitaji. Ukiona uzito unatosha, weka perfume, weka rangi, endelea kukoroga. Koroga mpaka kwa dakika 1 hadi 2. Ukikoroga kwa muda huo, ukishamaliza hapo, utachokifanya sasa, utaiacha povu lako liishe vizuri. Likishaisha vizuri, utaanza kuipeki kwenye vifungashio, kuweka lebo. Ukishamaliza tayari kwa kupeleka sokoni. Sasa mimi mwalimu wako Fasadi Saranga nilikuletea makala hii ya utengenezaji wa shampoo ya aloe vera na asali, ila pia tuna kitabu chetu ambacho kinaitwa Sunrise Ujasiriamali Unalipa, tunakiuza shilingi 6,000. Tuna kingine hicho cha mapishi and bites kinauzwa shilingi 5,000, na kuna kingine cha juice and milkshake inauzwa shilingi 5,000. Ni hivyo tu. Ukihitaji vipimo unaweza kanicheki WhatsApp kwa namba ya 0682456881 au inayotembea hapo chini, nikakupa vipimo, ukalipia kiasi kidogo, ukatengeneza shampoo, tukakupa namba za wauza vifungashio, ukauza vizuri na ukapata faida. Usisahau kusubscribe akaunti yetu. Kumbuka mafunzo yetu ya WhatsApp unapewa namba ya wauza malighafi popote walipo. Usije ukajiuliza wapi unaweza ukapata hayo malighafi ya kutengenezea hizo bidhaa ambazo tunazifundisha. Tunakupa namba ya wauza malighafi popote pale walipo Tanzania mzima. Asante na watakia siku njema, Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe kama umependa video hii.